Leo bana, wakati napita pita mitaani huku naona mambo yako shwari sana. Mambo yako shwari, watu wamechangamka. Wamechangamka, naona mabucha yamejaa. Naona watu sijui wamechagua amani, sijui wamechagua haki. Mnisaidie, haki na amani kipi kinatangulia? Majibu mnayo wenyewe, mtaniambia majibu hayo wenyewe. Sawa, lakini mada yangu leo sio hii. Mada yangu leo ni nyingine kabisa ambayo nataka nisaidie nyinyi wasomi mnaosoma vitabu. Wale ambao hamsomi vitabu mnaweza mkaachana naye. Aha. Mada yenyewe ni kwamba hivi ambao mnasoma vitabu najua mnarejea mkitaka kutoa hoja fulani au point fulani na mnarejea kwenye vitabu fulani, mwandishi fulani kasema hivi na hivi. Hivi unapokuwa unasoma kitabu au vitabu hivi, tunasoma kuelewa mtazamo wa mwandishi au tunasoma kuelewa msomaji? Mtanisaidia wasomi, wataalamu, wajuzi, mafundi, niambie, tunapokuwa tunasoma vitabu, tunasoma vitabu kuelewa mtazamo wa mwandishi au tunakuwa tunasoma vitabu kuelewa mtazamo wa msomaji? Utaniambia wasomi. Sisi walimu na madirekta tuna kazi kubwa sana kuangalia kwamba dunia imesimama au inaendelea. Maana tunaweza kukuta kwamba tunasonga mbele kumbe tumesimama. Haya, mtaniambia, mtanipa jibu.